Rais, na kama wanavyoeleza wengine na kama ambavyo mimi nishaeleza na hata nyinyi naamini tunakubaliana, hakuna mtu anayeridhika na hali ya usafi wa miji yetu. Bado uchafu ni mkubwa. Tunakoelekea tunakwenda kwenye mvua. Tukidharau hali hii, matokeo yake tusababisha majanga mengine, kipindupindu na mengine. Tunaanza kuingiza serikali yetu kwenye hasara. Kwa hiyo niwaagize, tafuteni sasa, ukiacha hili mlilonieleza kwamba mna mikataba, mmeingia na vikundi, mmeniambia mmeingia mikataba na vikundi 9, vikundi ambavyo ndio vinatoa huduma ya usafi. Mimi niseme bado ufanisi wao katika kutekeleza jukumu hilo ni mdogo sana, hauridhishi. Na kuridhisha kwake tusingepata hali ya kuelezwa au kuelezana na kuamini kwamba miji yetu hali ya usafi sio nzuri. Maana vikundi 9 vingekuwa vinafanya kazi kweli kweli, basi tusingekuwa na hali ya hiyo iliyokuwepo. Lakini mmeingia mikataba na vikundi 9, lakini vikundi 9 hivyo hali iko hivyo. Sasa isiwe mliingia mikataba na vikundi 9 kwa namna tu ya wao kupata posho au kupata malipo, lakini hakuna chochote kinachofanyika. Kwa hiyo niwaagize kwamba kaeni nao na wao, mupitie mikataba mlioingia nao. Ikiwa ni vijana wako wengi wanaweza kutekeleza jukumu hili, na kwa sababu wanalipwa walifanye kiuadilifu na ufanisi. Hawawezi, naagiza mikataba hiyo ivunjwe na muanze kutafuta watu wengine wanaoweza kutoa huduma hizo kwa ufanisi. Kwa kama nilivyoagiza kwenye mkataba unaozunguka hapo airport, usafi si ile kuisafisha barabara. Huwezi kusafisha barabara tu pale hapo pembeni kuna miti ime. Sasa haya mkurugenzi, ningeomba, lakini pia niutake na uongozi wa Magharibi B pamoja na wewe mkurugenzi, badala ya kukaa ofisini, nendeni kule, nendeni kwenye shughuli zenu. Msitarajie ama msitake mpaka aende waziri halafu tukazungumze kule tuaibishane. Maana nikienda mimi nikiyaona, mimi nitakachofanya ni kuchukua hatua. Sasa ni vyema mkaanza kwenda nyinyi, ili nyinyi mtatumia lugha ya kuanza kuelekezana kwamba hili halifai, hili linafaa, hili likae sawa. Na niwaombe tu ama niwatake tu, msiyachukue haya kama ni mambo ya mpito. Nataka myachukue haya kama ni mambo endelevu ambayo yanatakiwa kuendelea kila siku, kwa sababu ni sehemu ya wajibu wetu, wala si mateso. Na la kuongezea katika hilo la mwisho, hebu jaribuni na nikutake mkurugenzi, kaa na timu yako, kaa na hivyo vikundi 9. Mimi furahi ulivyoniambia kwamba una vikundi, tena bahati nzuri ya vijana, kwa sababu sisi ni vijana. Tumieni makundi mengine, tutengeneze ubunifu. Tena nilisema mnaweza kwenda kuzungumza na wenzetu hawa wa idara maalum. Hebu tengeni basi, hasa katika kipindi hichi ambacho inaonekana kwamba tatizo la uchafu limekuwa sasa kama donda ndugu. Hebu tengeni basi japo kila wiki kwa hizi za kuanzia, japo siku moja muifanye kwamba ni siku maalum kwa ajili ya usafi katika hii Magharibi, manispaa ya Magharibi B. Naamka saa 12 asubuhi, mkurugenzi unaongoza timu yako, mnaingia, mnafanya usafi, mkimaliza. Na bahati nzuri hivi vikundi tayari mna mkataba navyo. Basi siku hiyo mkikaa nyinyi mbele, ule usafi pengine utafanyika vizuri zaidi. Kwa kuanzia kwa kila wiki mkifanya, baada ya wiki 2 3, ikawa ndani ya wiki siku moja, huko mbele mnaweza mkaweka sasa kila mwezi mkaifanya kwamba ni siku ya usafi katika manispaa ya Magharibi B. Waziri atakuja, katibu mkuu atakuja, na viongozi wengine watakuja kuja kuungana na nyinyi. Naamini tukifanya hivyo, hilo habari ya uchafu itaisha. Lakini hali hairidhishi, hali si nzuri. Kwa nimesema niwakumbushe hayo na niwatake hayo muyachukue, kwa sababu Kama mnavyoelewa na nyinyi wenyewe kwamba hali hairidhishi.